Tunaendelea kulitazama soka kwa upana zaidi. Habari yako?
Salama kabisa. Mimi naitwa kwa majina naitwa Lulu Michael, ni mshabiki wa Young Africans.
Wewe ni shabiki wa Yanga pia?
Ndio.
Kitu gani kilikuvutia kushabikia Yanga?
Yanga bwana naipenda kufuatana na tangia zamani wazazi wangu walikuwa naipenda Yanga. Kwa hiyo na mimi nikawa nimetoka huko nikaipenda tu Yanga.
Kwa hiyo umerithi
Jadili mambo mengi. Nimerithi.
Mtoto wako sasa akizaliwa au watoto wako uliokuwa nao unawapa nafasi ya kuchagua timu ama washabikia Yanga ama waondoke nyumbani?
Hapana, mimi nawapa nafasi ya kuchagua kwa sababu moyo bwana, kama moyo hautakiwi kupangiwa. Kwa hiyo akipenda timu anayetaka kwenda aende, hamna shida yoyote, kwa sababu ni moyo wake ndivyo ulivyoamua. Mimi kama mzazi ni mwanangu tu yeye, lakini mwisho siku kwenye mapenzi ya kitu fulani mimi siwezi kuwa nimesimama kwenye hilo.
Nje unashabikia timu gani ukiacha Bongo sasa?
Mimi nje kwa Uingereza ni Liverpool, kwa Hispania ni Real Madrid.
Unaona pale Madrid mnaongoza, mnawachapa kweli kweli. Jana Jumanne mmeendelea kusalia pale kileleni. Unaona nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu?
Uwezekano kutoa ubingwa upo kama watakuwa wamesajili, kwa sababu sasa hivi sijafuatilia kikosi jinsi kilivyo, kwa sababu mwaka jana tumeangushwa na mabeki na viungo, lakini kama mwaka huu timu imeshaona mambo ni na imesajili sehemu ambazo zilikuwa zinaleta changamoto, basi naona nafasi ya ubingwa upo.
Twende tuzungumze soka letu. Unaenda kuanza ligi sasa hivi leo, ndo kwanza Young Africa mnasema ndo ligi inaenda kuanza rasmi, kwa sababu nyie mlikuwa hamjacheza. Nafasi ya kikosi chako, thamani yake kupitia rais wenu alisema ni thamani ya zaidi ya bilioni 90, na maana ni bilioni 100 kuendelea. Lakini mashabiki mmekuwa mkilalamika sana kutokana na namna ambavyo kocha amekuwa akikitumia kikosi, upangaji wake wa namba na vitu kama hivyo. Kwa upande wako unadhani kocha anapaswa kulaumiwa kwenye hili ama kutokana na upana na ukubwa wa kikosi chenu ndio maana anaweza kumchezesha mchezaji yote anayemtaka?
Kocha anapoajiriwa ndo kazi yake. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wanachama lazima tumpe muda, kwa sababu huwezi kuhoji kitu wakati viongozi wetu wameshamwamini wakaenda kumleta kutoka mbali, maana yake wameona kwamba kuna kitu ambacho atakuja kuwapa. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunatakiwa tutulie, wao kama viongozi wataona kwamba jambo lile waliomletea kocha amefanya kama ulivyokuwa walikuwa wanatarajia, ndio sisi tujue ya kuwa kwamba, lakini kwa muda huu, kwa muda alionao kocha, hata miezi miwili hajafikisha, haina haja si kulalamika, kwa sababu muda bado anao wa kuonyesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo sasa hivi hata kama timu inasuasua, ni muunganiko tu, wachezaji ni wengi wapya wameletwa kwa ajili ya kuja kuunganika na wenzao ili waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama mshabiki, ina maana bado mimi nahitaji kumpa muda kocha ili niweze kujua kile alichonacho aweze kuwapa wachezaji ili wamfanyie kazi nzuri.
Bwana, kiongozi mpya wa klabu ya Simba kwenye bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Magoli, amesema ya kwamba kitendo cha nyie kuwafunga mara 4 mara 6 mfululizo kwake sio jambo kubwa, kwa sababu ameshawahi kuwafunga nyie mara 7 mfululizo. Unaungana naye ama unapingana naye?
Mimi bwana, mpira ukibaki ni story. Unajua unaweza ukatengeneza timu mwaka huu na ikaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiweka mpira historia sana utakuwa umechelewa. Kwa hiyo akileta hadithi za enzi hizo yeye na sasa hivi mpira ni pesa. Kwa hiyo ukiwa na hela utanunua wachezaji wazuri. Achana na historia ya miaka ya 70 kwa sababu haitakusaidia. Muda ule watu walikuwa wanaambiwa tu twende uwanjani, hamna cha hela wala cha nini. Leo hii professional huwa anakuja kwa pesa. Kwa hiyo ukiamua kuniletea matokeo enzi hizo ulikuwa unanifunga, utakuwa unakosea kwa muda huu. Huu muda angalia quality ili uweze kuwaleta ili wafanye vizuri, klabu iendelee kufanya vizuri. Lakini tukianza kuleta hadithi, nilikufunga 6, nilikufunga 10, hizo sasa zinabaki ni hadithi. Sasa hivi twende uwanjani tukaonyeshane nani mwenye uwezo. Habari ya hadithi kwanza huko nyuma tupaache, kwa sababu mpira wa zamani na wa leo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Magoli enzi zake na sasa hivi enzi zetu sisi ni tofauti kubwa sana kwenye mpira.
Unaitazama wapi nafasi yenu klabu bingwa msimu huu? Mtafika mbali?
Uwezekano wa kufika mbali tunaweza tukawa nao kufuatana na jinsi tutakavyojipanga. Kwanza mtu yeyote anayeweza kujipanga vizuri ndio huwa anafika mbali, huwa anafanya vizuri. Lakini kama bado hatujajipanga, kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini muunganiko ukawa umechelewa au wakashindwa kuunganika kwa haraka, muda ukawa umefika kwenda kucheza mechi za kimataifa kama hivi, mkashindwa kufanya vizuri. Lakini isiwe ni tatizo, tutajipanga. Mimi naomba Afike mbali, lakini kama kutakuwa kuna hitilafu, kwa sababu kiongozi wetu amesema kwamba sisi tumempa kocha timu ili awafikishe tu makundi, sitaki kumpa mambo mengi. Kwa hiyo akishaifikisha timu makundi, mambo yanaweza kawa tu mazuri na tukampa muda akaendelea kufanya vizuri. Endapo atafika zaidi ya hapo, is okay, hakuna shida. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia timu ifanye vizuri ili tuweze kupata sifa ya club pamoja na nchi kwa ujumla.
Shukrani sana.
Haya, asante.